Leo mimi nimekusogezea kitu ambacho bidada Zari Hassan ameweza kukifanya cha kitofauti sana, ukiachilia mbali trending ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ameendelea kuonyesha kumkubali sana Harmonize. Tunamzungumzia Konde Boy. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa ni shemeji yake na Zari Hassan kipindi ambacho alikuwa yuko na Diamond Platnumz enzi zile, tunazungumzia enzi zile, unaona zilipendwa wa Diamond Platnumz, lakini ni mwanamke ambaye ameweza kumzalia watoto wawili, lakini sio mke wake, kwa sababu bado Diamond Platnumz up to now bado hajatuambia nani ambaye atakuja kuchukua kinyang'anyiro cha kuwa mke wake wa ndoa na wa maisha wa kufa na kuzikana. Lakini bidada Zari Hassan ameonekana kumkubali sana Harmonize, moja kati ya ex shemeji yake wa kipindi kile, mpaka ikaonekana kabisa kwamba imekuwaje. Unajua chemistry ya Harmonize pamoja na Zari tuliona kuanzia kipindi yupo na Diamond Platnumz, alikuwa ni moja pia kati ya shemeji yake mzuri sana, yani ilikuwa kama damu ya Zari na Harmonize zimeiva zimeiva. Lakini kwa Tanasha na kwa Hamisa hatujaona sana hilo, hatujaona kabisa. Lakini Zari pamoja na Harmonize walikuwa ni moja pia kati ya watu ambao wameshibana, wameivana kabisa, ile kisela kisela kabisa. Sasa watu unajua kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anazungumza la kwake na kila mmoja pia anazungumza yale mengi ambayo yeye anaona kabisa ya kwamba haya yamekaa kinamna hii hapa. Lakini tunakumbuka ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviona Zari akivifanya. Tulishawahi kumuona akiwa yuko kwenye gari anasikiliza nyimbo ya Harmonize, anajirekodi, anapakia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hii ameifanya ni kubwa zaidi kwa sababu kwenye birthday yake, katika ile party ya miaka yake 40 ya birthday, unaona tuliona akiwa anacheza na kuenjoy sana sana ile nyimbo ya Harmonize ambayo inajulikana kama Happy Birthday. Unaona ngoma ambayo mpaka sasa hivi bado ina mashiko mjini, ngoma ambayo mpaka sasa hivi bado watu wanaitumia sana kwenye party mbalimbali za birthday. Tunajua kabisa kwamba ile ni nyimbo kwanza ya birthday imekaa kipopular, lakini pia tunajua kabisa kwamba Uganda kuna nyimbo nyingi za birthday na pia kwa nchi zingine kuna nyimbo nyingi sana za happy birthday. Kwa nini Zari hakutumia nyimbo zingine na wakati anajua kabisa kwamba mtu ambaye ameweza kuzaa naye ambaye ni baba wa watoto wake wawili Tiffah na Nilani ni moja pia kati ya mtu ambaye haziendani sasa hivi, yani kuna mvutano kati ya Konde Boy pamoja na Diamond Simba mwenyewe. Sasa kwa nini hakutafuta nyimbo zingine ili tu kuondoa huo mzozo wa fitna na maneno ambayo yataendelea kwenye mitandao ya kijamii? Basi tukagundua kwamba Zari Hassan si kwamba hajui kwamba kuna mvutano kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini hata mwanzo tulikuwa tunaona kabisa bado alikuwa anapiga masongo ya Harmonize kwenye gari lake, anajirekodi, anatupia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ile ngoma ya Uno, kuna Fall in Love tuliona pia akiwa ana perform, anaimba na tunaona kabisa yani yuko free na anatupia kwenye mitandao ya kijamii, anashare na sisi tunaona katika Insta story, katika IG yake. Lakini pia vile vile tumeona pia katika birthday party yake amechagua huo wimbo, ameweza kucheza, tumeona naye akinengua vile vile kwenye huo wimbo, akifurahia, akienjoy, na tunafahamu kabisa ya kwamba ikijaga bana kwenye mambo ya utimu, ikija kwenye mambo ya kwamba huyu hapa hatumpendi, tunaona kabisa huwezi kusikia hata wakipractice mangoma ya msanii ambao hawamkubali. Lakini kwa Zari imekuwa ni moja kati ya kitu cha kustusha na imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kama mpaka sasa hivi atakuwa bado still anamkubali Harmonize. Kama tulivyoona ameweza kuplay ngoma la Harmonize akiwa anaimba, anatoa shout, anasherehekea. Bidada ambaye kweli ni bidada ambaye anasifika, lakini pia vile vile kuonyesha kuendelea kumkubali na kumsupport Harmonize ni moja pia kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi na kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Yani sio yeye kutrendi tu na lile vazi kupigwa madongo kwamba amekopi staili na muundo, unajua mtindo ule wa kushona kitambaa pia vile vile no, lakini bado pia vile vile ameendelea kutrendi kulingana na yeye kuweza kuonekana ana perform ngoma, ana dance ngoma ya Harmonize ikionyesha kabisa kwamba amekubali kitu ambacho amekifanya Harmonize ndani ya ile ngoma ya Happy Birthday. Kiukweli shout nyingi sana zimedondoshwa, watu wameenjoy kuona okay, Zari unajua ni mtu mzima, lakini pia anaonekana kabisa kwamba anakubali sometimes kazi nzuri, na ikija kwenye masuala yeye ya kusupport mziki achagui kwamba huyu ana maelewano na baba watoto wangu, no, yeye anachokifanya ni kusupport mziki mzuri. Lakini pia tumeona kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo Hatujawahi sikia kabisa hata akizimba wala akizisapoti. Moja ikiwa ni nyimbo kutoka kwa Alikiba na wasanii wengine pia ambao hatujawahi kabisa kuona kama Zari ana ile kuvutiwa na kazi zao ama kuwasapoti, lakini kwa Harmonize tumeona si jana, si leo, si kesho, huwa anasapoti sana kazi zake, huwa anamkubali sana Harmonize, anasikiliza nyimbo zake. Na pia imezua gumzo kwa upande wa pili, ni kwa nini haikuwa nyimbo labda ya Diamond Platnumz ama nyimbo nyingine yoyote ya Happy Birthday, maana kuna nyimbo nyingi sana za Happy Birthday, ikawa ni ngoma ya Harmonize. Hilo ni swali kwa wananzengo kwamba ngoma zipo nyingi, ni birthday yake ndio, ni birthday party, anaruhusiwa kucheza nyimbo yoyote ya birthday, lakini ni kwa nini iwe ya Harmonize? Swali linakuja hapo, ni kwa nini iwe ya Harmonize? Kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba kuna nyimbo nyingi ambazo yeye alikuwa na uwezo wa kuziplay pale ama wa kuweza kuamua kwamba hii ikipigwa basi nisimame nicheze, lakini ilipopigwa ya Harmonize alionekana kuenjoy na akaamka akacheza. Sasa watu wengi wanazengo pia wakadondoka na comments wakasema, unajua ile song wakati linatoka Zari alikuwa still bado yupo close sana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia anaonekana pia kuanzia mwanzo hata baada ya kuondoka kutengana na Diamond Platnumz, Harmonize pia naye kuondoka kwenye kundi la Wasafi Classic Baby, lakini bado tumeona kitu ni kile kile kwamba Zari the Boss Lady huwa anasupport kazi za Harmonize leo, kesho na kesho kutwa, na anazidi kumkubali. Tuliona kwenye lingoma la Uno alishare na sisi kwenye Insta story akiwa kwenye gari anaelekea kazini kwake, akawa ana play na ana enjoy. Lakini pia vile vile tuliona Fall in Love jinsi gani pia nayo aliweza kuturushia katika Insta story akashare na sisi akiwa amejirekodi huko kwenye gari alafu anaimba hivi, yani kama kujishaua fulani hivi, alafu akatupia na akashare na sisi na si in public kabisa tukaona, kwa sababu sio kitu tena cha kuficha, sio kitu tena ambacho unaweza kusema uweke privacy, no, ni kitu ambacho kilikuwa in public, kila mmoja aliweza kuona kwa sababu ameweza kushare na sisi, ni story tuone. Sasa watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Zari amekuwa ni moja pia kati ya mwanamke wa kitofauti sana, na ameonekana bado yeye haliondoka kwa sababu kuna utofauti kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini utofauti uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hauwezi kumfanya yeye akashindwa kumsupport Harmonize kwa sababu zilikuwa zinaiva, walikuwa na chemistry nzuri, walikuwa ni moja pia kati ya watu ambao walikuwa wana enjoy na kucheka kwa pamoja. Tuliona kuna clip baadhi nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi ukitafuta katika mitandao ya kijamii utazikuta zimewekwa kama record, ambapo utakuta Zari ana enjoy na kucheka kabisa na Harmonize. Lakini pia vile vile kuna vitu vingi vingi ambavyo walikuwa wanashare kwa pamoja, walikuwa wanashare ile kupiga picha, kwenda kama ni malocation unamkuta pia naye yuko yumo, na pia vile vile wanashare idea tofauti tofauti na kusapotiana pia vile vile. Na ni moja pia kati ya mtu ambaye Harmonize alizungumza na kusema kwamba leo, kesho na kesho kutwa atazidi kumheshimu sana na kumpenda kwa sababu amemfunza mengi na amejifunza mengi pia, hata walipokuwa ni couples na vitu vingine vingi ambavyo walikuwa wanavifanya. Of course umeona vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen. Imekuwa ni birthday ambayo imekuwa ni kimya kwa upande wa pili, tukizungumzia wanafamilia wa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile tuliona kuna ka clip kinatembea kwamba ati Diamond Platnumz aliweza kuongea ka video call na Zari the Boss Lady. Tuliona ilikuwa ni clip pia ambayo ilikuwa inasambaa, lakini haikutiliwa maanani sana wala wanazengwa hawakutake attention yoyote, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji tuone amepostiwa, wameweza kumuwish happy birthday, maisha marefu, lakini hatukuona vile, si kwa Mama Dangote, si kwa Esma, si kwa yoyote yule ambaye amemzunguka Diamond Platnumz, labda tu kwa wanasi ambao tumemuishi happy birthday bidada Zari ama mwanamama huyo kwa kufikisha miaka 40, lakini watu wengine wengi walikuwa wako kimya. Lakini sasa imekuwa ni maswali mengi ambayo yanaibuka, watu wanajiuliza ni kwa nini, imekuwaje, mbona kama wamemsusia trip hii hapa, na pia vile vile mbona Zari anajitahidi sana kushare upendo kupitia watoto kwenda kwa bibi, watoto kwenda kwa baba, lakini wao wanashindwa kurudisha ule upendo kupitia watoto ili umfikie mama. Watu wamekuwa na maswali mengi, maswali mengi yameibuka kupitia hii birthday ambapo Zari ameweza kufikisha miaka 40, lakini maswali mengi zaidi ambayo sasa hivi watu wanajiuliza ni kwa nini imekuwa ni ngoma ya Harmonize ambayo imemuinua Zari the Boss Lady kwenye kiti na ngoma zingine zote zilizopigwa za happy birthday hazikumuinua kwenye kiti. Mimi nakuachia ufumbue hilo fumbo. Mimi ni Tatiana wako Ania, na cha muhimu na subscribe alafu na turn on notification. Tunazidi kuwabarika zaidi, tunazidi kuwabariki.